Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Nyumbani hatimaye. Kinyerezi 2019. Niwakaribisheni nyote popote mlipo katika kituo hiki cha Kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi, katika vituo mbalimbali makanisani, katika nyumba za ibada, katika maeneo mbalimbali. Katika kuanza somo la jioni ya leo, tufumbe macho tuweze kuzungumza na Mungu wetu. Baba yetu mwema, jina lako litukuzwe kwa kutufanya hivi jioni ya leo kuja na kuketi mbele za uso wako. Tunayo njaa na kiu ya kusikia habari za nyumbani hatimaye. Jidhihirishe kwa kila mtazamaji na msikilizaji unapotumia sauti hii, sauti ya Roho Mtakatifu itakayobariki kila mmoja, ikasikike yuko pamoja nasi. Na mwisho wa hotuba hizi, heshima na utukufu vikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo, amina. Jana wakati kama huu tuliweza kuona nyumbani ni shauku yetu kuu, lakini jioni hii ya leo ninayo furaha ya pekee sana kuwaelezeni kila ambacho jana tuliweza kukiona. Nikamwambia ya kwamba mwanadamu kweli alifukuzwa. Tukasoma wote katika ile Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 23 na mstari wa 24. Mungu akamfukuza mwanadamu katika makao ya amani, makazi yasiyo na njaa wala kiu. Hakumfukuza kwa sababu hakumpenda, lakini alikuwa na sababu muhimu sana ambayo leo tunaenda kuona. Kwa lugha nyingine, somo la leo lina kichwa kinachosema hatua ya kwanza kuelekea nyumbani. Hatua ya kwanza kuelekea nyumbani. Katika maisha haya kuna hatua ya kwanza. Kila hatua ina maana zake, lakini ya kwanza, wakimbiaji wanafahamu sana umuhimu wa hatua ya kwanza, maana ndani ya kunyanyuka katika mstari wa kwanza mbio, wanaelewa umuhimu wa hatua hiyo ya kwanza, maana inayo mahesabu, ina nguvu za kusonga mbele katika hatua zinazofuata. Hatua ya kwanza pekee inayotufanya tufike nyumbani. Zitafuata hatua kadhaa maishani mwetu katika mifululizo ya masomo ya nyumbani hatimaye, lakini ya leo ni ya muhimu sana. Kabla hujafanya hatua hiyo jioni ya leo, nirudishe mawazo yako tena katika neno la Bwana. Biblia Takatifu, neno la Mungu linatueleza namna tunavyoweza kufanya hatua, lakini sio hivyo tu, inatuelezea kwa nini ni muhimu kufanya hatua hiyo kuelekea nyumbani. Kuwa na shauku pekee yake hakutoshelezi kuingia nyumbani, ingawa inatufanya tuanze mwendo, hatua ya kwanza pekee jioni ya leo kuelekea nyumbani. Kwa nini tufanye hivyo?
Jana tuliweza kuona vile ambavyo mwanadamu alivyoingia katika hatua ya kukosa kabisa. Lakini ilitokeaje basi? Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kufahamu, tatizo ni kubwa. Tatizo ni kubwa sana. Ndugu zangu wapendwa, tatizo lililoikumba sayari ya dunia sio dogo, ni kubwa sana. Kubwa sana. Kwa nini tatizo kubwa sana? Kwa nini? Kwa sababu tatizo hili halianzii katika sayari ya dunia, halianzii katika dunia hii wala nchi ya Tanzania. Biblia inatueleza lilikoanzia. Soma pamoja nami katika Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia, sura ile ya 12 na mstari wa 7 hata mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 hata mstari wa 10, tuafikia mstari wa 9 peke yake. Kwa nini tatizo ni kubwa sana? Limeanzia katika makao ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa unaweza ukajiuliza inakuwaje hali hiyo? Sikiliza maandiko matakatifu yanapotuelezea Biblia takatifu. Neno la Mungu linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8, nao hawakushinda. Haleluya! Hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Tena mbinguni hapakuonekana. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Tatizo ni kubwa sana. Biblia inaeleza kulikuwa na vita, na ile vita sio ya kwanza ya dunia wala sio ya pili ya dunia. La, sio vita dhidi ya ugaidi ambayo inaleta joto katika dunia hii na viongozi wetu wa serikali mbalimbali. Ugaidi ni tatizo kubwa leo. Hii sio vita iliyoanzia kwa sayari ya dunia. Biblia inasema hivi, kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Jambo la pili, Biblia inasema haikuwa vita kati ya viumbe tu, la, mmoja ni kiumbe, mwingine ni muumbaji. Mmoja anauliza anasema, inakuwaje aliyefinyangwa na huyu aliyeumba halafu aingie vita? Lakini maswali yanayojiuliza yanakuwa, alitumia silaha gani hizo? Je, ni mabomu ya nyuklia? Walitumia nini? Ndege za kivita? Walitumia nini? Upinde na mishale? Je, walitumia sumu? Biblia itatueleza wazi kilichotokea, lakini atuambia mtasari wa mahala vita ilianzia. Ilianzia juu mbinguni, makao ya muumbaji mwenyewe. Tena sio vita ya watu wa kawaida tu, ni kati ya Mikaeli na malaika zake. Mikaeli, neno la Kiyunani ya Kiebrania, ni maneno mawili kwa pamoja, Mika na Eli. Na Mika manake nani kama Yehova, Eli ambayo inamaanisha huyo huyo Mungu. Kwa hiyo ni vita kati ya huyu ambaye ni Mungu pamoja na huyu joka. Lakini joka ni nani? Anasema huyu usipate shida, huyu ni nyoka wa zamani, sio wa jana, sio wa miaka 1000 iliyopita, la, ni wa zamani. Lakini naye ana timu yake, wanaitwa malaika zake, kana kwamba amewaumba, lakini kwa sababu tunakuja kuangalia wanakuwaje wake wakati hajawaumba. Ni ndani ya vita. Katika maamuzi yako na maamuzi yangu jioni ya leo, tunaweza kuamua kuwa upande upi, kwa sababu hii ni hatua kubwa mno ya kuchukua maishani kuelekea nyumbani. Haleluya! Chukua hatua jioni ya leo, kwa sababu wapiganaji ni muumbaji, na wapiganaji huyu ni nyoka wa zamani. Biblia inasema anaitwa Ibilisi na Shetani. Jambo la tatu, Biblia inasema hivi, alishindwa. Haleluya! Akatupwa na malaika zake pamoja mpaka nchi. Halafu inasema hivi, sehemu yao juu mbinguni haikuonekana. Na lile neno la Kiyunani linalosema haikuonekana mpaka leo linamaanisha ya kwamba ni kwa umilele, haikuonekana tena. Sasa inakuwaje jambo hili? Kwa nini haya maisha yanapotupatia ndani ya Biblia ya vita inayofanyika, ili tuchukua hatua lazima tufahamu ili pambano sio dogo, sio kati ya taifa mojawapo katika ulimwengu huu na taifa jingine, ni pambano kubwa sana, maana linamuhusu Mikaeli na linamuhusu huyu nyoka wa zamani. Sasa swali inakuja kwamba alifanyaje vita hii? Alifanyaje? Biblia inaeleza vizuri katika kitabu cha Nabii Isaya aliyeishi miaka kabla ya karne, zaidi ya karne 7 kabla ya Yesu kuja ulimwenguni. Mungu alimfunulia sio tu Yohana wa Patmo ndani ya karne ya kwanza aliyeonyeshwa kwamba vita imetokea mbinguni, lakini Nabii Isaya alionyeshwa hali ilivyokuwa. Fungua Biblia pamoja nami katika Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Isaya sura ya 14 na ule mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Mstari wa 13, nawe ulisema moyoni mwako. Alishika maiki, alishika maiki, alipiga tarumbeta? Hapana, alisemea wapi? Moyoni. Maana yake ni mambo aliyoyapanga moyoni mwake, hata malaika wenzake hawakujua alichomaanisha hasa. Ogopa mtu anayesema mdomoni na anachomaanisha ni tofauti. Alisemea moyoni mwake, maana yake ni maazimio yake mwenyewe, lakini hakuyaweka wazi kwa malaika wenzake. Lakini Mungu asomaye mioyo alijua. Na ndio maana Isaya anaambiwa, sikiliza kilichoendelea juu ya huyu anaitwa leo nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani. Alisema ndani ya moyo wake. Na Biblia inasema alisema nini ndani ya moyo wake? Sikiliza maandiko yanavyosema, nitakiinua kiti changu. Hebu anzia pale mstari wa 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Jambo la pili, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Jambo la tatu, nitaketi juu ya mlima mkutano. Jambo la nne, katika pembe za mwisho za kaskazini. Haya ndiyo aliyosemea moyoni, nitainua juu ya mlima wa mkutano, nitaweka hapo kiti changu cha enzi. Neno la Kiebrania linamaanisha ikulu yake, mamlaka, utawala, uwezo, madaraka, nitayaweka hapo. Na Biblia inaposema mlima mtakatifu inazungumzia juu ya makusanyiko, mkao, watu wanaomcha Mungu. Nitaenda nifike hapo, niweke mahara ya pangu hapo, niwe mkuu kuliko. Lakini angalia mstari wa 14. Isaya akiambiwa na Mwenyezi Mungu akiona maneno haya, Biblia inasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Mtu mmoja anaweza akajiuliza, kwani kuna kosa gani? Kuna kosa gani kufanana na Mungu? Maana Biblia inasema ya kwamba nitafanana naye. Tatizo ni kubwa sana, maana ni tatizo ambalo kiumbe huyu aliyeitwa mwana wa alfajiri, huyu anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, anageuka kuwa nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani. Biblia anasema hivi, alisemea moyoni, ninataka niweke kiti changu cha enzi juu, nifanane na yeye aliye juu. Biblia ina tafsiri vizuri kwa Kiswahili. Inapoandika aliye juu haianzi na herufi ndogo kwa Kiswahili. Tafsiri yake ni kwamba inamuhusu Mungu anayetajwa hapo. Kwa hiyo huyu anayeitwa mwana wa asubuhi, nyota ya alfajiri, alitamani kuwa Mkuu sawa na Mungu. Yaani alichotaka, alitaka heshima anayopewa muumba iende kwake. Alitaka mamlaka. Ni vita ya kupindua, vita ya mapinduzi. Yaani aliyeumbwa ampindue muumbaji wake, afanane naye, si kwa tabia la, lakini mageuzi ya kivita, fanana na Mungu. Na Biblia inasema alifanywaje? Lakini atashushwa mpaka shimoni. Na Biblia inasema ya kwamba alitupwa na nafasi yake haikuonekana. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, hapa kuna jambo la kuangalia kwa makini sana, na hii ndiyo sera ambayo tusipoelewa tutashindwa kuchukua hatua ya kwanza jioni hii ya leo kuelekea nyumbani. Hatua hii ya kwanza ni ipi? Kwa sababu mwovu haji kama mwovu. Alienda kwa malaika zake akasema, sikizeni, hapa kuna ajenda ya kufanana na Mungu. Lakini nini maana yake? Kumbe kufanana na yeye ni kuleta mapinduzi, awe kama Mungu, achukue utawala wa Mungu. Alikuwa anatilia mashaka juu ya tabia ya muumbaji wake, anatamani kufanya mapinduzi. Kwa kuwa alisemea moyoni, malaika walishindwa kuelewa. Tutakuja kuona huko baadaye. Sehemu ya wale ambao walitegea sikio walienda. Ndio maana Biblia inasema akatupwa pamoja na malaika zake. Si kwamba aliwaumba, lakini walikubali sera yake. Hawakuonekana nafasi yao. Na Biblia inatueleza ya kwamba kwa nini kilitokea jambo hilo. Ezekieli anatueleza sura ile ya 28, ukisoma pamoja nami katika ule mstari wa 15 na mstari wa 16, Ezekieli anaeleza kile ambacho kilifanyika. Maana Mungu hajamuumba akiwa mbaya, la, wala Mungu hajaumba ibilisi, wala hajaumba shetani. Biblia inasema alikuwa nyota ya alfajiri. Ile neno alfajiri kwa Kiebrania inaitwa Lucifer. Ndio maana mnasikia maneno Lucifer wakilitafsiri moja kwa moja ni neno Lucifer. Lucifer yenye maana ya nyota ya alfajiri kulingana na muonekano wake, utukufu aliokuwa ameumbwa akapewa, anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Lakini alibadilikaje kutoka Lucifer kuwa nyoka wa zamani? Ezekieli anatueleza zaidi, sura ya 28 ya Ezekieli. Sura ya 28 ya Ezekieli, Biblia inatueleza kila ambacho kilifanyika katika moyo wa huyu. Fungua pamoja nami Ezekieli sura ya 28. Soma pamoja nami ule mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Huyu kabla hajaitwa nyoka wa zamani alikuwa kerubi. Siku za mbele tutakuja kuangalia kerubi ni nani hasa. Kwa nini kerubi? Sio malaika wa kawaida, anaitwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, kutengwa kwa huduma maalum kabisa mbele za Bwana, kerubi. Lakini mwenye kufunika, alikuwa anafunika nini huyu? Tutakuja kuangalia vipindi na masomo yanayofuata kwa nini alikuwa na nafasi ya hali ya juu mno. Huyu ambaye leo anaitwa shetani, leo anaitwa mizimu, leo anaitwa sijui majini, leo anaitwa sijui nani. Huyu kiongozi wao hakuwa wa kawaida katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, aliitwa kerubi. Na Mungu alimpendelea na akampatia namna hiyo, akampamba katika mwonekano, akampamba katika talanta na karama, akampamba katika utukufu. Huyu kerubi mwenye kutia mafuta afunikae. Na Biblia inaeleza, Ezekieli anaendelea kuambiwa kilichofanyika hapa. Aliwekwa wapi kerubi huyu? Hiyo anasema nami nalikuweka, mstari wa huo wa 14, nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu. Lugha ambayo nabii Isaya anasema huyu wakati amepewa nafasi kubwa kama hiyo, lakini anataka ainue kiti chake, yani ufalme wake juu, aukalie, akalie watu na viumbe watakatifu, nadai mamlaka ya Mwenyezi Mungu muumbaji wake. Na kwa sababu hiyo Biblia inaeleza maneno haya, aliwekwa hapo, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mungu hajaumba shetani, Mungu hajaumba ibilisi, Mungu hajaumba huyu kiumbe ambaye leo anasumbua dunia hii. Alimuumba kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Halafu bado aliumba huyu ambaye anaitwa nyota ya alfajiri, mwenye mwana wa asubuhi, lakini akakubali kuichafua hekima aliyopewa na Bwana, akadai nafasi ya Bwana. Vita hii sio ndogo, tatizo hili sio dogo, ni kubwa sana. Lilianzia mbinguni na ni kati ya huyu nyoka wa zamani na Mikaeli. Tatizo hili ni kubwa sana kwa sababu linahusu jambo moja kubwa, linakwenda kuhusisha dunia nzima. Na sasa hii vita inafanyikaje? Iliingiaje katika sayari ya dunia? Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 7, Biblia inaeleza kabla mstari wa 3 mstari wa 2, Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani ya Eden na akachipua miti na matunda mbalimbali katika miti hiyo, na akasema itakuwa ndiyo chakula katika Mwanzo 1:31. Sura ya 2 mstari wa 7, Mwanzo hiyo sura ya 2, akaweka pia miti ilikuwa aina tatu. Moja ya miti yote ya matunda inayofaa kwa kuliwa. Aina ya pili ya mti kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Aina ya tatu ya mti kulikuwa na mti wenye uzima, matunda ya uzima. Na sasa sikiliza, haya yote mawili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na halafu na mti wa matunda ya uzima, viliwekwa katikati ya bustani ya Edeni. Endelea kusikiliza tu vipindi vinavyofuata, kwa nini viliwekwa katikati, sio pembeni. Sura hiyo ya Mwanzo sura ya 3, kabla hujaingia sura ya 3 mstari wa 15, Mungu akamwambia hivi, utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Mengine yote ruksa. Kula matunda yote niliyoweka hapa, lakini pia kula matunda ya uzima. Lakini yale matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakapokula utakufa hakika. Hiyo ni Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 15. Kana kwamba haitoshi, adui akapenyeza. Sura ya 3, hapo ndipo shida iliingilia. Alipokuwa amefukuzwa akiwa ni mkimbizi, akaleta shida ugenini. Ameanzisha tatizo juu, ameshushwa, tatizo limetoka mbinguni. Sasa akaingia kwa mwanadamu wa kwanza, Adam na mke wake. Na Biblia inaeleza maneno haya. Soma pamoja nami Mwanzo sura ya 3 katika mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Hatua moja, hatua moja pekee inayoanzisha safari ya kwenda nyumbani. Nasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Sikiliza kauli yake. Msile matunda ya miti yote ya bustani. Mungu alimwambia mstari wa 15 sura ya 2, mwaweza kula matunda mangapi? Isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na nini. Sasa Ibilisi anakuja hapa anasema ati mmekatazwa msile matunda yote. Asikiliza ule mstari wa 2, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Huyu mama akafikiri huyu ajui huyu, akajua huyu haelewi chochote, akasema sikiliza, ngoja nikupeleke shule, mambo yako namna hii. Akamweleza. Sikiliza anachomweleza basi. Akamwambia matunda yote ya bustani mwaweza kufanyaje? Mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema. Haleluya. Sio kwamba hakujua Mungu alichosema, huyu mama alijua alichosema Mungu. Mungu amesema msiale wala msifanyeje, msije mkafanyaje. Huyu alionekana hajui chochote huyu, kana kwamba hajui alichouliza. Akaja sasa na ufahamu ulioonekana kupita wa yule mwanamke, kana vile yeye alimjua sana Mungu alivyosema kuliko alivyosema kwa huyu mwanamke na mume wake Adam. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtafanyaje? Na fungu la Biblia linasema katika Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15, mtakapokula mtakufa namna gani? Hakika. Yeye akasema, sikiliza mwanamke, usiwe mshamba.
Yaani ukila matunda hayo, kwanza niwahakikishieni hamtakufa hakika. Kana kwamba itoshi, sikiza alivyomchochea juu ya ajenda yake hii. Ona alichokisema mstari wa 5. Maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, moja, mtafumbuliwa macho. Anachojenga ni nini? Mungu hawatakii mema. Mungu hawatakii maisha yanayopita viwango mlivyo navyo. Kuna viwango zaidi ya hapa ya maisha. Mtakapokula, Mungu anajua hatua mtakayovuka hapa, mtafumbuliwa macho. Mungu anajua hivyo. Ha? Mwanamke akatega masikio. Jambo la pili alilomwambia sio tu kwamba mtafumbuliwa macho, anasema hivi, na nanyi mtakuwa kama nani? Kama Mungu. Usisahau ndio ajenda yake ya kwanza. Tulisoma Isaya sura ya 14, ajenda yake ya kwanza, nitafanana na yeye aliye wapi? Juu. Na ni kwa ajenda hiyo alikamata malaika, sehemu ya jeshi la malaika, akatupa pamoja naye. Yaani wao walifikiri tu ni habari ya kufanana naye, kumbe ilikuwa ni swala la kupindua serikali ya Mungu. Na ndiyo ajenda yake ya kwanza, na ndiyo ubiri lake la kwanza, na ndiyo kila anachokufanya hivyo. Anafanya nini? Mtafanana na Mungu. Sasa hebu sikiliza kionja, sikiliza jambo hili, ni kionjo kikubwa sana, kwamba Mungu amesema msile, mkila mtakufa. Yeye anasema hapana, hana ukweli wowote, amewaficha mambo makubwa. Mtafumbuliwa macho, nanyi mtajua mema na mabaya, na mtafanana naye. Biblia inasema aliposikia yule mama, na alafu akatazama yale matunda yakaonekana kung'aa na kupendeza, yatamanika kwa chakula, akatwaa akala. Naomba msikilizeni, hii vita ni kubwa sana, si tu kwa sababu ilianzia mbinguni, lakini inachanganya uongo na ukweli. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, katika vita kubwa sana ambayo dunia hii haijawahi kushuhudia, ni vita inayochanganya uongo na ukweli. Sikiliza, ukweli ni upi hapa? Ukweli uko huu: watakapokula matunda hayo watajua mema na mabaya. Na Mungu hakutaka wajue mabaya, wajue njaa, wajue vita, wajue magonjwa, wajue kila aina ya masumbufu na mateso, wajue uonevu, wajue ulemavu, wajue kila aina ya misho wanaishia kufa. Mungu mwenye rehema na upendo katika uumbaji wake wote hakutaka viumbe sio tu waone kwa macho, sio tu wapitie mzoefu huo, wasijue mabaya. Tutakuja kuangalia huko baadaye kwa nini bado hakutaka wajue, halafu akawapa mtihani huo kidogo kabla hawajavuka aina hiyo ya shule. Endelea kuja tu na kusikiliza. Biblia itatueleza mambo makubwa yaliyoko hapo mbali katika maisha haya tunapochukua hatua ya kwanza kuelekea nyumbani. Vita ni kali, inachanganya uongo na ukweli. Ukweli ni upi? Ukweli ni upi hapa? Ukweli ni kwamba sikiliza vizuri kile ambacho Ibilisi anaweza kuchanganya hapa. Ameanza uongo, hamtakufa hakika. Ni uongo mkubwa sana. Jambo la pili, mtafanana na Mungu. Ni uongo mbaya, kwa sababu tulisoma jana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Mungu alituumba tukiwa tunafanana naye. Tutakuja kuiangalia hiyo lugha baadaye, nini maana ya kufanana naye ambako Mungu alituumba. Lakini Ibilisi anasema sio hiyo, ninataka mufikie kiwango cha kufanana naye. Lakini anawaongozaje katika hatua hiyo? Anawaongoza kufanya hivyo. Asi, kataa alichosema Mungu ili ufanane naye. Yaani unajua ni vituko ambavyo unaweza ukajiuliza, unashangaa inakuwaje kwamba kufanana na Mungu ni matokeo ya kukataa alichosema. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, tutakuja kuona mambo haya kwa upana katika mfululizo wa masomo haya. Ulimwengu huu Ibilisi ameendelea kuhubiria watu, ameendelea kutushawishi. Sikilizeni wapendwa, ni vita kubwa sana, maana inachanganya uongo na nini? Na ukweli. Hatua ya tatu, kwani ni vita kubwa sana.
Biblia inaeleza ya kwamba katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 12. Warumi sura ya 5 na mstari wa 12. Biblia inaeleza maneno haya. Warumi sura ya 5 na mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikaleta mauti. Na sio kwa Adam peke yake, sio kwa Hawa peke yake, kila mwanadamu. Biblia inaeleza vizuri katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23, anasema kwa sababu mwanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Kwa nini vita kubwa? Athari zake zilikumba kila anaitwa mwanadamu. Kila anaitwa mwanadamu. Ni vita kubwa sana. Moja ilianzia juu mbinguni, kati ya muumba na aliyeumbwa, lakini alishindwa akatupwa. Mbili, ni vita kubwa sana kwa sababu ya inayofuata kubwa sana, inachanganya ukweli na uongo mpaka vinashikamana, usiweze kuelewa ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Lakini habari njema ni hivi, Mungu atautenganisha. Haleluya! Ukweli na uongo lazima iwekwe ubaguzi mkubwa sana. Kwa nini vita kubwa kuliko zote? Athari zake ni kwa kila mwanadamu, Mwafrika, kwa anayekaa Ulaya, awe ni Muhindi, awe ni Mjapani, awe ni Mwarabu, awe ni mtu yeyote yule, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Athari zake ni dunia nzima, na ikaleta mauti. Je, Mungu aliacha baada ya kumtimua shetani juu mbinguni na jeshi lake, waliokubali habari hii ya kusema tufanane na Mungu kwa kukanyaga tabia yake? Je, Mungu aliacha? Hapana. Haleluya. Katika Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 15, katika mambo yote, kabla hajafanya chochote kwa mwanamke, kabla hajatoa matokeo ya mwanamke na matokeo ya huyu mwanamume, kwa kusikia sauti ya nyoka, alianza na usuluhisho. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15, neno la Mungu linasema maneno haya. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15, neno la Mungu linasema maneno haya. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15, Biblia inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sikiliza jioni ya leo, Mungu alitangaza vita ya usuluhisho. Haleluya. Ninatangaza, nilipokushinda kule juu mbinguni, sina maana ya kwamba nitakuacha uwatese watu wangu. Ninaweka uadui, ninatangaza vita hapa hapa kati yako wewe joka pamoja na uzao wa mwanamke. Yuko atakayekuja atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 16, Paulo anawaandikia Wagalatia, anasema huyu anayesema mzao anayekuja hakumaanisha watoto wote wa Adamu bila kujali utaifa, rangi na jinsi, alimaanisha Kristo Yesu. Hiyo ni Wagalatia 3 mstari wa 16. Kwa hiyo Biblia inaeleza ya kwamba anakuja atakayekuja kukushinda hapa hapa duniani, atakuponda kichwa, ila utaleta michubuko katika nyayo zake. Wakati unamchubua katika nyayo zake, yeye atakuwa amekanyaga kichwa chako. Maana yake mauti imekusudiwa hatimaye kwa Ibilisi. Mauti imekusudiwa katika dunia hii hii, kushindwa kwake. Swali linabaki, ufumbuzi wake ni mkubwa zaidi. Ufumbuzi huu ni mkubwa zaidi kwa sababu unahusishwa kupondwa kwa huyu huyu nyoka wa zamani. Sikia, tatizo lilikuwa ni kubwa, linahusisha Mikaeli na huyu nyoka, lakini ufumbuzi ni mkubwa. Hakuna ufumbuzi utakaoletwa na mwanadamu, ni yeye huyo huyo Mikaeli, Kristo pekee atakayekuja. Alianzisha vita akashinda, na yeye huyo huyo ameanzisha duniani na akashinda. Asikiza jambo la pekee sana, anawezaje kutuokoa? Anawezaje? Ufumbuzi huu ni mkubwa sana.
Biblia inaeleza vizuri ya kwamba inakuwaje juu ya jambo hilo. Wakati watu wote wamefikiwa na mauti, watu wote wamefikiwa na utukufu wa Bwana, inakuwaje bado wapate ushindi? Fungua pamoja nami kitabu cha waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alifunuliwa aziharibu kazi za shetani. Haleluya! Mungu alidhihirishwa, mwana wa Mungu akadhihirishwa ili aziharibu kazi za nani? Za shetani. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini kwa sababu ya dhambi mwana wa Mungu alidhihirishwa aziharibu kazi za Ibilisi. Swali linabaki, kazi za Ibilisi ni zipi? Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 4, Yesu anaeleza maneno, anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mtakazo kuzifanya. Sasa sikiliza jinsi fungu linavyosema, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, na tena ni muongo na baba wa nini? Wa uongo. Shetani anazo kazi kubwa mbili. Ya kwanza ni muuaji, ya pili ni muongo. Ndio maana alianza na uongo ule, hamtakufa nyinyi, mnataka niwapatie akili mfanane na Mungu. Ni muongo, wakati ni muuaji pia, ameleta mauti katika dunia hii. Sasa inabaki kama ni kazi ya Ibilisi. Leo dunia inachanganyikiwa kidogo wakati fulani panapotokea majanga ya nguvu za asili za dunia, wakati wanadamu wanasema ni tabia ya nchi kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira, na hatimaye mvua zinakuja, watu wanagarikishwa. Wakati fulani tetemeko linatokea, wakati fulani unashangaa ajali inatokea kwa maelfu ya watu, mamia ya watu, unashangaa watu wanakufa. Lakini unaposikia wanadamu wanasema kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Si kweli wapendwa, vita hii ni mbaya sana, inachanganya uongo na ukweli. Na sikiliza ndugu zangu wapendwa, kwa hivyo Ibilisi amechanganya maisha yangu na maisha yako kiasi kwamba mauaji yanapotokea kwa sababu ya udhaifu wa kwetu wanadamu, kutofuata sheria za barabarani ama kutofuata kanuni za maisha na ujenzi wa majengo, hatimaye tunakufa kwa makumi na mamia na maelfu. Halafu watu wanasimama wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Niwaambie wapendwa, ni kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa aziharibu kazi za Ibilisi, aseme ukweli na utenge uongo ya kwamba mauaji sio kazi ya Mungu. Haleluya! Kama umeelewa, punga mkono pale ulipo. Yeye ni muuaji shetani na amedhihirishwa aziharibu kazi za Ibilisi, lakini ni muongo na baba wa uongo. Tutaendelea kuona jinsi uongo wako unavyofanyika, maana leo karibu kila kitu amechanganya, vinaonekana kana kwamba ni kweli wakati ni uongo. Mungu anao mpango wa kufanya ubaguzi. Ufumbuzi wa hili tukio ni ufumbuzi mkubwa, maana unabagua uongo na ukweli. Haleluya! Jambo la tatu, Biblia inaeleza vizuri katika Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 26. Biblia inasema Waebrania sura ya 9 na mstari wa 26, anasema Yesu Kristo alipokuja mara moja tu azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Haleluya! Hakuja tu ili kubadilisha uongo wake uonekane huko peupe, lakini alikuja azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14 anaelezea kwamba yeye Yesu Kristo alipokuja kwa kuonja mauti, ametangua mauti na kumwangamiza aliyeleta mauti mwenyewe. Ndio maana kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 12 na mstari wa 31 na 32 anasema, nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Sasa saa ya hukumu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Wakati Yesu anapanda msalabani, ilikuwa ni kupandisha sumaku itakayotuvuta kwa ajili yake mwenyewe. Fanya kosa la pekee, mpeleke Yesu msalabani, ainuliwe juu, mtaona maelfu wakivutwa wote kwake. Maana ukweli utadhihirika ya kwamba Mungu ni pendo, Mungu anajali, Mungu anaokoa, hajatuacha tupotee. Haleluya! Ni jioni ya leo Biblia inatupatia wazi juu ya ukweli wa namo hili, lakini unaelezea pia ya kwamba hakuna yeyote atakayeokoa isipokuwa yeye mwenyewe.
Tasikiliza mambo ya pekee. Hatukushiriki kutenda dhambi, alifanya Adam na mke wake. Sisi hatujawahi kula tunda lolote ambalo leo tunasoma habari zake, lakini dhambi ya mtu mmoja ilileta mauti kwa wote, na wote wakafanya dhambi. Hatuitwi wa dhambi kwa sababu tunafanya dhambi. Sisi ni wa dhambi kwa sababu tumetoka kwa wazazi wa dhambi. Hakuna anayeweza kusema hana dhambi. Wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inaeleza katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 24, anasema tunahesabiwa haki bure katika Yesu Kristo. Haleluya! Kama ambavyo hatukushiriki kutenda dhambi ya kula yale matunda, kadhalika hatutashiriki kujiokoa, maana hatuwezi. Vita ni ya wawili, kati ya Mikaeli na Shetani. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, sisi tuko katikati hapa. Tulihusishwa tu katika uchaguzi wa Adam na mke wake, tukaingia wote pamoja. Lakini sikilizeni, habari njema inasema hata katika kifo cha Kristo tumehusishwa wote kuhesabiwa haki kwa Yesu Kristo. Haya hatuwezi kusema chochote isipokuwa kusema asante Yesu kwa sababu ya hicho alichokifanya. Amefanya kupita tunavyofikiri. Kwa sababu hiyo, Warumi sura ya 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Warumi sura ya 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Biblia inasema maneno haya. Warumi sura ya 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Hatua moja pekee. Biblia inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wingi wa neema ya kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Haleluya. Mstari wa 18, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki katika yeye, walihesabiwa haki katika yeye, kuhesabiwa haki yenye uzima. Haleluya. Mstari wa 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, anazungumzia juu ya Adam, kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Haleluya. Adamu mmoja aliasi, tukaingia katika dhambi, lakini kwa kutii kwa mmoja Yesu Kristo, tutakuja kuangalia masomo yanayofuata namna gani Yesu alitii, na kwa kutii kwake watu wameingizwa kwa hali ya wenye haki. Kwa hivyo hatuwezi kusema Adam umetuletea shida. Hapana, sikilizeni wapendwa, hatutaangamia kwa sababu ya uchaguzi wa Adam, lakini kama hatutakubali kutii kwake Yesu Kristo, tumeingizwa katika hali ya haki. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, katika Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, hata akamtoa mwanae ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, jioni ya leo Paulo akiwaandikia Wakorinto ya pili sura ya 6 mstari wa 2, hatumo katikati yao wanao sita, ni katika Yesu Kristo pekee. Tazama, muda uliokubaliwa ndio sasa, saa ya wokovu wetu ndio jioni ya leo. Hatua moja pekee kuelekea katika makao ya nyumbani. Nyumbani hatimaye ni uchaguzi. Tuko hapo. Kwa kosa la Adam tulipoteza kuchagua. Wote tulizaliwa wa dhambi, wote tumechagua kuelekea huko, wote kwa sababu ya uchaguzi wa Adam. Hivyo hatuna mbadala, hatuna namna ya kufanya. Paulo anapoandikia Warumi sura ile ya 7 mstari wa 15 hadi mstari wa 20, anasema napotaka kutenda mema ninashindwa kutenda, napotaka kutenda yaliyo mabaya, napokataa kutenda mabaya ndipo ninayafanya. Halafu anasema sio mimi bali ni ile dhambi iliyoko ndani yangu. Kisha akalia mstari wa 24, ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Tuko hapo katikati, tunacheza ndani ya kutojua cha kufanya, lakini habari njema ni hii, kwa kifo cha Yesu msalabani ule uwezo wa kufanya uchaguzi ulirejeshwa. Haleluya, ulirejeshwa. Biblia inaanza kuanzia hapo ikituhubiria ya kwamba chagueni, kuna uzima na mauti. Chagueni, kuna uzima na mauti. Chagueni hii njia. Maana yake ni kwamba hata kama tungelikuwa wahanga kiasi gani, kwa kifo cha Yesu uwezo wa kuchagua ulirejeshwa milele.
Ni kwa sababu hiyo hatutapotea kwa sababu ya Adamu. Kama kuna mtu atapotea, si kwa sababu ya kosa la Adamu, lakini kwa sababu hakuchukua uchaguzi wa kukubali alichofanya Kristo. Kwa utii wa Yesu Kristo tumeingizwa katika hali ya haki. Kwa kuasi kwa moja Adamu tuliingizwa katika dhambi na mauti, lakini kwa Yesu Kristo vyote vilirejeshwa. Kwa sababu hiyo jioni ya leo hatua moja pekee ni ya uchaguzi. Ndugu zangu wapendwa, uchaguzi pekee. Maisha katika maisha, maisha katika mwelekeo, maisha katika kuelekea nyumbani. Hatua ya kwanza ya kuchukua mara popote, mtu yeyote asikudanganye ya kwamba hatuwezi kufanya uchaguzi. Inawezekana. Miaka 5 iliyopita nilikuwa na kijana mmoja alikuwa form 4. Baada ya kusikia uwezekano wa kuchagua, alikuwa na changamoto moja ya zinaa. Anasema, mimi nina shida gani pastor? Mbona ninashindwa kujizuia? Nikamweleza ya kwamba hatufanyi zinaa kwa sababu yoyote ile, kwa sababu tumezaliwa katika maisha ya dhambi. Zinaa ni matokeo tu yanayotangaza. Kama ni ulevi, ni matokeo ya dhambi iliyoko ndani yangu. Kama ni uongo, ni matokeo ya dhambi ndani yangu. Chochote tunachokifanya, ukweli ni huu, hatuitwi wa dhambi kwa sababu tumetenda dhambi. Tunaitwa wa dhambi kwa sababu sisi ni wa dhambi. Tunashukuru tu kwa Yesu Kristo ametupatia fursa ya kuchagua jioni ya leo. Ni katika Yesu pekee tunahesabiwa haki. Ni Yesu pekee tunapata uzima. Ni Yesu pekee tunakuwa wenye haki mbele zake. Ndio maana kifo chake pekee kimetupatia ujasiri ya uhakika wa kuelekea nyumbani hatimaye. Wewe unaweza pamoja na mimi. Jioni ya leo nilipokuwa nazungumza naye akasema, "Pastor, siwezi." Nikamwambia, niambie mko wangapi nyumbani kwenu? Akaniambia tuko watu 7. Baba, mama na ndugu zangu 4, mimi 5. Kwa hiyo jumla wako 7. Nikasema mko wangapi wa kiume watoto? Akasema mimi pamoja na kaka yangu. Halafu watatu ni dada zangu. Nikamuuliza okay. Nikamuuliza jambo la pekee, je, umewahi kumshawishi dada yako kwa ajili ya zinaa? Akasema pastor. Nikamwambia kwa nini? Yule ni dada yangu pastor. Dada yako? Akasema eh. Si umeniambia huwezi kujizuia? Akaniambia yule si unajua ni dada yangu. Akasema sikiliza, kumbe wakati yeye Ibilisi anasema siwezi kujizuia kwa zinaa, kumbe alikuwa amepewa uwezo wa kuchagua. Haleluya! Anafanya ubaguzi. Huyu ni dada, hapana. Huyu sio dada, sawa. Uwezo wa kuchagua kwa kifo cha Yesu Kristo ulirejeshwa. Hakuna chochote kinachoshindikana. Yesu ametupatia uwezo wa kuchagua. Usije ukafa ndani ya kusema haiwezekani. Kama ni madawa ya kulevya, Mungu ana uwezo. Nitawaelezeni maajabu ambayo alifanya kwa watu wengi katika dunia hii. Hata mmoja aliyekuwa ni mraibu kabisa wa madawa ya kulevya aliposema, Yesu, ingawa sijui utakavyofanya, lakini nachojua ni kwamba kulingana na neno lako una uwezo wa kunifanya nihesabiwe haki. Ninasimama hivi nilivyo. Mungu alifanya muujiza jioni hile. Nitawaelezeni mambo ambayo Mungu amefanya kwa wale wote walipotambua ya kwamba Yesu amefanya uwezekano wa kuchagua uwezekane. Na jioni ya leo, hatua ya kwanza kuelekea nyumbani ni uchaguzi. Hakuna yeyote ameondolewa hatua hiyo. Ni uchaguzi kati ya wapi? Kwenda upande wa Mikaeli ama kubaki upande wa joka. Na bahati nzuri ni hii, pande zote mbili hakuna atakayeshurutishwa. Ni maamuzi yako tu. Fanya uchaguzi peke yako. Mimi nayezungumza hapa si kwamba nilizaliwa nikiwa nafahamu ukweli huu. Ilichukua hatua, nikagundua inawezekana, nikachukua hatua, na Bwana ameendelea kutangaza kuhesabiwa kwangu haki yake ya pekee. Jioni hii inawezekana. Unaweza kusema nachagua kuwa upande wa Mikaeli, maana ni upande ulioshindwa, atamponda joka kichwa. Na tutakuja kuangalia hatimaye vile ambavyo Ibilisi atapoteza hatimaye, pamoja na pambano tunaloendelea nalo. Ukweli ni huu, upande wa Mikaeli ni upande ulioshinda. Upande wa Mikaeli ni upande ulioshinda, ni upande wa Yesu Kristo.
Yeye mwenye uwezo wa kuvunja na kuponda kichwa cha joka. Na jioni hii ya leo inawezekana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Fanya uchaguzi ulipo. Wako rafiki zangu wa Stafarian wako hapo wanasikiliza jioni ya leo na kuona Yesu akikutia moyo. Fanya uchaguzi katika nyumba za ibada, ninawaona mkichukua hatua. Fanya uchaguzi barabarani, ndani ya magari ya kusafiria, sehemu mbalimbali jioni ya leo, ikiwa unasema Yesu asante kunirejeshea fursa ya kufanya uchaguzi tena, kurejea kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Asante jioni ya leo, na ninasimama kama ishara ya kufanya uchaguzi. Simama pale ulipo jioni ya leo. Bwana akubariki sana. Simama pale ulipo wakati tunaimba wimbo huu namba 143, Baba sina msaada ila kwako pekee. Kama ungelifichwa nifanyeje sasa? Kama ungelifichwa nifanyeje sasa? Fanya uchaguzi jioni hii ya leo. Chukua hatua hiyo, inawezekana. Baba sina msaada ila kwako pekee. Popote ulipo fanya uchaguzi. Uchaguzi ni ule ule. Simama kwa ajili ya Mwokozi wako. Vita yake amekushindia. Usihofu chochote. Yesu yuko pamoja nawe, ndiye anayebisha ndani ya mlango wako. Ukimfungulia moyo atakudhihirishia ushindi aliofanya. Anazitangua dhambi kwa kafara yake. Anaziharibu kazi za shetani. Hili ijulikane, shetani ni mwongo na yeye ni muuaji, na Mungu ni mwenye upendo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Imba kwa furaha, imba kwa bashasha, maana Mungu ametupatia fursa ya kuchagua. Baba sina msaada ila kwako pekee. Ukiwa umesimama popote ulipo, imba pamoja nasi jioni ya leo. Baba sina msaada. Imba. Baba sina msaada. Wakati wimbo unaimba, wakati unaimba, huenda ulihitaji kabisa kwa mara ya kwanza, unasema Yesu nisaidie. Huenda ulishafanya uchaguzi. Baba sina msaada, sina msaada ila kwako pekee. Kama kwangu ungelifichwa nifanyeje Baba? Haleluya. Sasa hivi naamini Yesu alikufa. Alikufa Yesu. Alimwaga damu yake. Damu yake nipate neema. Kabla hatujaimba ubeti wa pili, wewe unajisikia kwa namna ya pekee kwa mara ya kwanza Yesu alikupatia fursa ya kutumia uhuru wako wa kuchagua jioni ya leo, na unasema Yesu, nachukua hatua hiyo. Sogea hapa mbele, sogea. Nasema Yesu asante kwa kunisaidia fursa ya kufanya uchaguzi. Sogea. Baba sina msaada ila wewe. Patie nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Subiri kidogo, subiri kidogo. Huenda yuko katikati yetu. Subiri kidogo. Wakati wote tunapoimba wimbo huu, huenda yuko katikati yetu hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa una furaha kwamba uwezo wa kufanya uchaguzi Mungu amekurudishia kwa Yesu Kristo, na ni mara yako ya kwanza kabisa unahitaji kufanya hivyo mbele ya runinga yako, mbele ya kituo ulichopo, popote pale ulipo. Kwa nini usisimame? Tembea mbele ya watumishi wa Bwana wako pale mbele, watakupokea na kutia moyo, maana sote tumepewa fursa ya kufanya uchaguzi. Tembea tunapoimba ubeti wa pili, naamini mwana wako, nipe nguvu zako. Popote ulipotembea tu uje hapa. Hapa mbele kwa watumishi wa Bwana kadhalika, kule ulikotembea tu, ikiwa unasema Yesu asante kunipatia uwezo wa kufanya uchaguzi, na jioni ya leo natembea kuja mbele yako. Mungu atakushika mkono. Kando ya yule mtu aliyoko pale, Mungu atakushika mkono, maana vita sio yetu, ni kati ya Mungu mshindaji na kati ya shetani aliyeshinda. Tembea pale ulipo. Bwana akubariki sana. Naamini mwana wako. Beti wa pili tunapoimba naamini mwana wako, tuimbe. Amini mwana wa. Bwana akubariki sana. Nipe nguvu zako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji jioni ya leo. Nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Jioni ya leo fanya uchaguzi, nipe nguvu. Naamini sasa hivi, sasa hivi naamini Yesu alikufa. Yesu alikufa, alimwaga damu yake Jioni ya leo kuna furaha kubwa kiasi gani jioni ya leo katika vituo mbalimbali, watu wakiwa wamesimama katika nyumba za ibada, katika maeneo kando ya njia, katika barabara kubwa, sokoni, ni stendi, mahala popote ulipo, Yesu amejua uamuzi uliofanya. Nataka niwaambie ya kwamba uko sehemu sahihi na kile ulichofanya amekikubali. Jioni ya leo anakuhakikishia ushindi, anakupatia uponyaji, anakupatia nguvu za kushinda maisha yako haya yanayosukwasukwa ndani ya uongo uliochanganywa na ukweli. Ataiweka kweli na kuwaweka huru watoto wake. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Yupo wake wa pili, wito wa Yesu Kristo wa pili. Je, una jambo moja la pekee maishani mwako ambalo huenda Ibilisi amekuwekea maishani mwako, lakini inakusukasuka kwa ajili ya afya yako, na unasema Yesu niokoe jioni ya leo kwa ajili ya afya zangu? Nyosha mkono wako pale ulipo, tunapohitaji kumwambia Yesu asante kutuokoa na kurejesha uchaguzi, lakini pia asante kwa uponyaji. Baba mwema, jioni ya leo watoto wako tumenyosha mikono yetu, watoto wako tunasema asante kwa kurejesha namna ya kutuokoa tena. Jioni ya leo bariki wasikilizaji wote na watazamaji katika maeneo mbalimbali kwa kutuonyesha ya kwamba umetupatia fursa ya kufanya uchaguzi. Na jioni ya leo jina lako litukuzwe. Watu wako wamechukua hatua ya kusema hata kama ni mara ya kwanza tu, lakini tunapiga hatua. Baba, washike kwa mkono wako, maana vita sio yetu, vita ni ya kwako, shujaa, piganaji na mshindi. Tushindie tangu sasa hata utakapokuja mara ya pili. Asante, tunakusihi pia ukatuponye katika maradhi na magonjwa jioni ya leo. Namkumbuka mama yake kiongozi wa taifa hili, yule mama miongoni mwa watu walioomba waweze kusikia sauti ya Yesu na mkono wake mgusa, yeye kadhalika alitoa habari hiyo. Baba, usimsahau, tembelea wagonjwa, fanya walioko majumbani, na jina lako litukuzwe kwa ukarimu na uponyaji, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki.